Nimejua aliyenilinda ni wewe. Tangu mawio machweo alinipa huo mwangaza ni wewe. Nyakati za huzuni.
Maana wewe kupata karatasi au cheti wakati hujahudhuria vile vipindi ambavyo vimefundishwa.
So I would encourage every participant
Kwa hiyo ningemtia moyo kila mshiriki
to come through up to the end to attend all the sessions
kuhudhuria vipindi vyote mpaka mwisho
so that you have a certificate which corresponds to what you have learned.
ili upate cheti ambacho kinalingana na kile ulichojifunza.
Hallelujah, people of God.
Haleluya, watu wa Mungu.
So tomorrow we'll be registering for the certificates. Please make sure you write your name correctly, and the paper will be written for certificates, and it will be circulating inside the hall, not outside at the entrance.
Kwa hiyo kesho tutakuwa tunaandikisha majina kwa ajili ya vyeti, na hilo karatasi litakuwa linapita hapa ndani ya ukumbi na litakuwa limeandikwa kwa ajili ya vyeti.
One more thing.
Jambo moja lingine,
The man of God has been so generous by preparing a handout, a heavy handout of about 33 pages on excellence.
na huyu mtu wa Mungu amekuwa mkarimu sana, amechapisha somo kuhusu ubora, lina kama kurasa 33,
He will share it with me.
na yeye atanirushia mimi kwenye mtandao, na mimi nitachapisha hilo somo,
I'll get it printed, and the notes will be available for everybody.
na yale mafundisho yatapatikana kwa kila mmoja wetu.
At this very juncture, we will have the one in English,
Na katika wakati huu tutakuwa na moja la Kiingereza.
but I'll have a chat with my friend Pastor Moyo so that we see how we translate the material into Swahili too.
Nitazungumza na mchungaji Moyo tujue namna ya kutafasiri hilo somo kwenda kwenye Kiswahili.
We are also taking these videos.
Na pia tunachukua video.
Yesterday I was asked the question if you'll be able to get the material.
Jana niliulizwa swali kama tunaweza tukapata haya masomo
I will put all the sessions on YouTube,
na hivi vipindi, mafundisho yote nitayaweka kwenye YouTube.
and I will send the link to you into our WhatsApp groups.
Na wewe nitakutumia kile kitu kinaitwa link kwenye vikundi vyetu vya WhatsApp
So you'll be able to view these sessions anytime you feel like.
ili uweze kuangalia hivi vipindi wakati wote unapojisikia.
I know you'll get something new when you listen to it for the second and for the third time.
Najua utapata kitu kipya unaposikiliza kwa mara ya pili na mara ya tatu.
And now, may I please invite the vice chairperson.
Na sasa naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti wetu,
He will pray for the man of God.
ataomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Please welcome.
Karibu baba.
Could we please clap as he comes?
Hebu piga makofi wakati anakuja.
Watumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni wakati mzuri wa kumsikia mtumishi wa Mungu.
It's a wonderful time to listen to the servant of God.
Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
The scriptures say, the preparation of the heart belongs to man,
bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
but the answer comes from the Lord.
Inamisha kichwa, naomba kwa ajili ya kumleta mtumishi.
Bow your head, I pray, to bring the servant of God.
Asante Roho Mtakatifu kwa kutuhudumia tena watumishi wako.
Thank you, Holy Spirit, for ministering again to you, to us, your servants.
Umeona uhitaji wetu,
You have seen our needs.
umeona mapungufu yetu,
You have seen what we require.
na kusihi kwa wakati huu tena
I beseech you for this time again, that you may use your servant that you have anointed for your servants,
umtumie mtumishi wako uliyemtia mafuta kwa ajili ya watumishi, tukaweze kupokea tena
so we may receive again as we received yesterday and more.
kama tulivyopokea jana na kuzidi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba,
In the name of Jesus Christ, I've prayed.
amen.
Amen.
Welcome.
Karibu.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Mambo. One of my best languages in Africa
Na moja lugha ninayopenda sana ni za Kiafrika.
is Swahili.
Katika Afrika ni Kiswahili.
It's just that I have not been serious.
Ni kwamba tu sijawa makini kujifunza.
I should be speaking Swahili now.
Fluently.
Nilipaswa kuwa nazungumza Kiswahili kizuri sana sasa hivi.
But I'm trusting God for His Holy Spirit to help me,
Lakini namwamini Mungu kwamba Roho Mtakatifu atanisaidia,
because I want to speak that language.
kwa sababu nataka kuzungumza hiyo lugha.
Amen.
Amen.
Somebody don't say amen to me.
Hebu sema amen.
You don't want me to speak the language?
Hutaki mimi nizungumze Kiswahili?
I'm telling you.
Nawaambia.
God will give me grace. I will just come to Tanzania one time. I will spend like 1 month and then I will learn everything.
Yaani Mungu atanipa neema, nitakuja wakati fulani Tanzania, nitakaa kama mwezi mmoja afu nitazungumza kila kitu.
Because it's not easy to speak a language outside. It's not easy to learn a language outside the place where they speak the language.
Unajua sio rahisi kujifunza lugha ukiwa mbali na mahali wanapozungumza hiyo lugha.
Welcome, pastors.
Karibuni wachungaji,
Welcome, bishops.
karibuni maaskofu,
I honor every servant of God in the house
na mheshimu kila mtumishi wa Mungu hapa ukumbini,
and the leadership and the executives of the Council for the Pentecostal Churches in Tanzania.
na pamoja na viongozi wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste ya Tanzania.
It's my joy to be with you once again.
Ni furaha yangu kuwa pamoja na nyinyi tena.
It's my so much joy
Yaani ni furaha kubwa sana
to do what we're doing now.
kufanya kile tunachofanya sasa hivi
And as a pastor and apostle,
kama mchungaji na mtume.
it falls under my mission, Alliance for the Restoration of Kingdom Wealth and Influence.
Ya inaingia katika kazi ambayo Mungu amenituma chini ya hii huduma ya Alliance, na ni furaha yangu.
And it's my joy. Thank you all for listening to me.
Asanteni wote kwa kunisikiliza.
Your presence was a blessing to me yesterday.
Uwepo wenu ulikuwa baraka kwangu jana.
What a joyful thing
Ni siku ya furaha sana jana
to see servant of God gather.
kuona watumishi wa Mungu wamekusanyika,
Politicians gather.
wanasiasa wanakusanyika,
It is difficult for servants of God to gather.
na
It is difficult for servants of God to gather like this.
lakini vigumu kwa watumishi wa Mungu kukusanyika kama hivi.
But you see politicians, oh, they can meet every day.
Lakini unaweza ukaona wanasiasa wanaweza ukakutana hata kila siku,
Even in the middle of the night.
hata usiku wa manane,
Even in the midday.
hata katikati ya siku mchana.
They don't joke with their work.
Yaani hawana mzaha na kazi yao.
But to see pastors gather like this,
Lakini ukiona wachungaji wamekusanyika hivi,
everybody is busy.
kila mtu ana shughuli nyingi.
And as the Bible says that the children of the world, they are wiser than the children of light.
Kama Biblia inavyosema, wana wa ulimwengu wana hekima kuliko wana wa nuru.
It's amazing to have all of us here.
Ni jambo la kushangaza kuwa na wote sisi hapa.
It's in Uganda and Nigeria, you will see things like this.
Nafikiri ni Uganda na Nigeria ndio utaona mambo kama haya.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we take offering?
Je, tunaweza tukatoa sadaka?
Offering of smile.
Sadaka ya tabasamu.
Smile now.
Tabasamu sasa.
That is your offering.
Hiyo ndio sadaka yako.
Give a smile offering to God.
Toa sadaka ya tabasamu kwa Mungu.
The Bible says in the presence of God,
Biblia inasema katika uwepo wa Mungu
there is fullness of joy.
kuna wingi wa furaha.
One of the ways to receive from God is to be joyful.
Moja ya njia za kupokea kutoka kwa Mungu ni kuwa mtu wa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, there are pleasure forevermore.
Unajua inasema kuna furaha zinazozidi, zinazokuwepo milele.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope you were not angry with me yesterday.
Na natumaini ya kwamba jana hukunikasirikia.
So please forgive me again.
Kwa hiyo naomba msamaha tena.
Am I forgiven?
Je, nimesamehewa?
God bless you, sirs.
Mungu awabariki sana.
Today you will not be too angry with me.
Leo hamtanikasirikia sana,
Because today I'm going to be talking about money and ministry.
kwa sababu leo nitazungumzia fedha na huduma.
But before then, I would like to finish what I started yesterday.
Lakini kabla ya hapo nataka kumalizia kile nilichoanza jana.
Don't forget, yesterday I talked about 10 facts about excellence. That is where I stopped.
Jana nilizungumzia kuhusu kweli kuu juu ya ubora.
No. I stopped at the 7 things that affect your level of excellence.
Nilizungumzia mambo 7 yanayoathiri kiwango cha ubora wako.
7 things that affect your level of excellence.
Mambo 7 yanayoathiri kiwango cha ubora wako.
I said number 1 is mentality.
Nilisema la kwanza ni mtazamo.
Mentality.
Mtazamo.
I said number two is environment.
Namba 2 nilisema ni mazingira.
Mentality is how you think.
Mtazamo ni vile unavyofikiri.
God said, the Bible says, as a man think in his heart,
Biblia inasema, Mungu anasema vile mtu anavyowaza moyoni mwake.
so is he.
Kwa hiyo unaona,
You are the product of your thoughts.
wewe ni matokeo ya mawazo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to change a man,
Ukitaka kumbadilisha mtu,
you have to change the way he thinks.
lazima ubadilishe namna anavyofikiri.
You can never change a man
Huwezi kumbadilisha mtu
until you change the way he thinks.
hadi ubadilishe jinsi anavyowaza,
Because every man is a product of his thought.
kwa sababu kila mtu ni matokeo ya mawazo yake.
Every man is a product of how he thinks.
Kila mtu ni matokeo ya jinsi anavyofikiri.
So when you see a man,
Kwa hiyo unapomwona mtu,
you don't need to know how he thinks.
huna haja ya kujua jinsi anavyofikiri.
He's a product
Yeye ni matokeo
of what he thinks about.
ya kile anachofikiria.
What do you think about?
Unawaza nini?
Mentality.
Ile mtazamo
It defines a man of God.
unatoa picha, unamwelezea mtu wa Mungu.
There are men of God.
Kuna watu wa Mungu,
The only thing they think about
jambo pekee wanalowaza ni mapepo.
is demon. Hallelujah.
Haleluya!
That's why they look like demon.
Ndio maana wanafanana na mapepo.
So he thinks about demon every time.
Kwa kila wakati anafikiria mapepo tu.
When he wake up, demons.
Akiamka mapepo,
When the afternoon, demons.
mchana mapepo, jioni mapepo.
In the evening, demons. I asked one pastor one day.
Nimuuliza mchungaji mmoja siku moja,
I said, why are you always thinking about demons?
kwa nini wewe siku zote unawaza habari za mapepo tu?
And he said, because they are the one disturbing the head.
Akasema kwa sababu hao ndio wanaosumbua moyo.
I said, okay, you want to clear the head of demons?
Kwa hiyo unataka kusafisha hiyo hali ya mapepo, kuondoa.
You want to clean the heads? You want to be the one to clean the heads?
Kwa hiyo wewe unataka kuwa ndio mtu wa kuondoa hiyo hali au maumivu yanayosababishwa na mapepo.
I say, go and think about the glory of the kingdom.
Hebu nenda kawaze habari za utukufu wa ufalme.
Go and think about the glory of the kingdom.
Nenda kafikiria habari za utukufu wa ufalme.
When you think about the glory of the kingdom, you look like the glory of the kingdom.
Unapowaza habari za utukufu wa ufalme, unafanana na utukufu wa ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, demons, they are afraid of glory.
Unajua mapepo wanaogopa utukufu.
Demons fear glory.
Mapepo yanaogopa utukufu.
Glory is the presence of God
Utukufu ni uwepo wa Mungu ndani ya mwanadamu, mahali.
in a man, a place. Glory.
Utukufu.
When you carry glory,
Unapokuwa na utukufu, umembeba Mungu.
you carry God. Hallelujah.
Haleluya.
When people see you,
Watu wanapokuona wanamuona Mungu.
they see God. Hallelujah.
Haleluya.
When they touch you, they touch God.
Wanapokugusa wanamgusa Mungu.
I have one of my sons in this country.
Na mmoja wa watoto wangu katika nchi
In this country.
hii
Right now, he works in Arusha.
sasa hivi anafanya kazi Arusha.
My first time I came here, 2017,
Mara ya kwanza mimi kuja hapa mwaka 2017,
after a very heavy work in Uganda
baada ya kazi nzito sana kule Uganda na Rwanda,
and Rwanda, I flew into Tanzania to come and rest.
nikapanda ndege kuja Tanzania ili nipumzike.
It was my first time in Dar es Salaam.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza Dar es Salaam.
I've never been here.
Sikuwa nimewahi kufika hapa.
So I went to the internet.
Nikaingia kwenye mtandao.
I said, I'm looking for a hotel near the water where I can rest and see the water.
Nikasema natafuta hoteli karibu na maji, mahali ambapo naweza nikaona maji.
So I discovered Bahari Beach Resort.
Kwa hiyo nikagundua Bahari Beach Resort.
And so I booked.
Kwa hiyo nikabuku chumba pale.
I came to rest there for 3 days.
Nikaenda kupumzika pale kwa siku 3.
So on the last day,
Kwa hiyo katika siku ya mwisho
I went to the barber shop
nikaenda kwa kinyozi ili kukata nywele.
to cut my hair. And so I sat down.
Kwa hiyo nikakaa pale.
The young guy was shaving me.
Yule kijana akawa
He was shaving me.
ananinyoa.
I saw he was looking into my eyes every time.
Nikamwona kila wakati anatazama macho yangu.
Why is this boy looking at me
Kwa nini huyu kijana ananitazama?
I said, it's possible because I was in Uganda, so I was on the TV, 44 channel for Robert Kayanja, so maybe he saw me on the TV.
Na inawezekana kwa sababu nilikuwa Uganda, nikawa kwenye TV ya Robert Kayanja, labda ameniona huko.
So he asked me a question.
Hivyo akaniuliza swali.
He said, excuse me.
Samahani.
He first of all spoke in Swahili, I did not understand.
Kwanza kabisa aliongea Kiswahili na mimi sikuelewa.
And so he asked me now in English.
Sasa akaniuliza tena kwa Kiingereza.
He said, are you a spirit man? Are you a man who do spirit things?
Akaniuliza, wewe ni mtu unayefanya mambo ya kiroho?
I said, what do you mean?
Nikamuuliza, una maana gani?
Say, I don't know, because as I shave, as I cut your hair, my hand is shaking.
Akasema, kwa sababu ninaponyoa nywele zako mkono wangu unatetemeka.
It means you are not, maybe you do something spirit.
Ina maana wewe sio mtu wa kawaida, labda unafanya vitu vya kiroho.
I said, okay, I understand you.
Nikasema, sawa, nakuelewa sasa.
And so I look at him, I say, I am not an ordinary man.
Nikamtazama nikamwambia, mimi sio mtu wa kawaida.
I say, I am a man of God.
Nikamwambia mimi ni mtu wa Mungu.
He looked at me. He said, yes.
Akanitazama. Akasema ndio.
He said, I cut many hair, but your own is different.
Akasema ninanyoa watu wengi lakini wewe ni wa tofauti.
Then he said, sir, I need to ask some questions.
Akaniambia, mzee, naomba niulize maswali.
He started asking me questions about marriage in church.
Akaanza kuniuliza maswali kuhusu ndoa katika kanisa.
As he was cutting my hair, I was explaining to him.
Alipokuwa akiendelea kuninyoa na mimi nikaendelea kumfafanulia.
He said, oh, I have never heard these things before. This is the truth.
Akasema, oh, sijawahi kusikia haya mambo, huu ndio ukweli.
Then when he finished,
Na alipomaliza akaniuliza,
he asked me, he said, sir, please, when are you coming here again?
mzee, utakuja lini tena hapa?
Because I want to call some people to come and hear this from your mouth. Because if I tell them, they will not believe.
Kwa sababu ninataka watu wengine waje kusikia wewe mwenyewe ukisema, maana nikiwaambia mimi hawataniamini.
And I remember I was traveling that night.
Na ninakumbuka siku ile usiku ndio nilikuwa nasafiri.
I said, no.
Nikasema hapana.
You can call them this evening.
Unaweza ukawaita jioni ya leo.
I will come and talk to them.
Nitakuja na kuongea nao.
Hallelujah.
Haleluya.
So I came. He has brought his friends
Kwa hiyo nikaenda pale nikakuta ameleta rafiki zake
there at Bahari there.
pale Bahari Beach.
Then we talk.
Halafu tukaongea.
And when I finished, they knelt down. I prayed for them.
Nilipomaliza wakapiga magoti nikawaombea.
This barber guy stood up and told me,
Huyu kinyozi akasimama na kusema,
he said, sir,
akasema, mzee,
I have never had a job in my life.
sijawahi kuwa na kazi maishani mwangu.
I finished in the university
Nimesoma chuo kikuu na halafu sina kazi.
and then no job. I started to barb hair.
Nikaanza kunyoa watu nywele, nikaanza kunyoa nywele za watu kwa zaidi ya miaka 5 sasa.
See, for over 5 years now. And I am married with children, we are suffering.
Nimeoa, nina watoto, lakini tunaishi maisha magumu sana.
So I told him, I would have loved to give him money.
Kwa hiyo nikamwambia, ningependa kukupa pesa,
But I think you need something better than money.
lakini nafikiri unahitaji kitu bora kuliko pesa.
I said, in the name of Jesus,
Nikasema, katika jina la Yesu ninayemtumikia,
whom I serve, by the next time I am coming,
kufikia wakati nitakapokuja tena
you are going to have good job,
utakuwa na kazi nzuri, pesa nzuri
good money, and everything that you need.
na kila kitu unachohitaji.
And then you will know
Ndipo utakapojua
that you met a man
kwamba ulikutana na mtu anayembeba Mungu.
who carried God. He looked at me, and I gave him my book.
Akanitazama, nikampa kitabu changu.
The book is titled, Why You Do What You Do.
Kile kitabu kina kichwa cha habari kinachosema kwa nini unafanya kile unachofanya.
And I gave him an instruction.
Nikampa maelekezo.
I said, go now to the city and go and drop your documents in the place where they find jobs.
Nikamwambia, nenda sasa mjini, peleka nyaraka au vyeti vyako mahali ambapo unataka kazi.
I came back a year later.
Nikarudi mwaka mmoja baadaye,
Prosper was already working
huyu Prosper tayari alikuwa na kazi,
a very good job.
alikuwa na kazi nzuri sana,
He was already doing well.
alikuwa tayari anafanya vizuri sana.
That was 2018 when I came back.
Hiyo ilikuwa mwaka 2018 nilipokuwa nimerudi.
When I came back in 2019,
Nilipokuja mwaka 2019,
in January for my vacation,
yani mwezi wa kwanza kwa ajili ya mapumziko,
Prosper was already working somewhere in Arusha.
Prosper tayari alikuwa anafanya kazi mahali fulani kule Arusha.
I spent 10 days in Dar es Salaam.
Nilikaa siku 10 Dar es Salaam.
Prosper sent a car
Yaani Prosper alituma gari
to go to anywhere I want to go
linipeleke popote napotaka kwenda
and give me $100 for one day.
na kunipa $100 kila siku.
2 years later,
Miaka miwili baadaye,
there are men that carry God.
kuna watu ambao wamembeba Mungu.
A man of God must carry God.
Mtu wa Mungu lazima ambebe Mungu.
And when you carry God, you change lives.
Namna utakavyokuwa umembeba Mungu utabadilisha maisha ya watu.
As I'm talking to you, Prosper is in Arusha working, talking to me last night
Kama ninavyoongea na wewe sasa hivi, ninapoongea na wewe, Prosper yuko Arusha, nilikuwa naongea naye jana usiku.
and begging me, what is your need, sir? I want to take part. I want to be part of what is happening there. What do you need?
Akinibembeleza nimwambie ninahitaji nini, ananiambia nataka kushiriki kile unachokifanya huko, unahitaji nini?
I pray for all pastors here.
Nawaombea wachungaji wote hapa, mbebe Mungu,
You will carry God. And you will transform lives.
muweze kubadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So mentality is very important.
Kwa hiyo mtazamo ni jambo la muhimu sana.
Move around with glory mentality.
Endelea kuwa na mtazamo wa utukufu.
Move around knowing that you carry God.
Nenda kila mahali ukijua umembeba Mungu.
Number two is environment.
Jambo la pili ni mazingira.
Environment.
Mazingira.
Your environment.
Mazingira yako.
What surrounds you?
Nini kinachokuzunguka kipo karibu na wewe?
Be careful. Make sure you surround yourself with great people.
Hakikisha umezungukwa na watu wakuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Make sure you surround yourself with great people.
Hakikisha umezungukwa na watu wakuu.
You know, a man of God said here now that if you want to fly
Unajua mtumishi wa Mungu alisema hapa, ukitaka kuruka na kuruka juu sana,
and soar higher, you must move with eagles.
lazima utembee na tai.
Hallelujah.
Haleluya.
You must move with eagles.
Lazima uwe karibu na tai.
Eagles and vultures don't attend the same seminar.
Yaani tai na ndege wale wakubwa wanaoruka juu
They are not in the same conference.
hawaendi katika kongamano linalofanana.
Hallelujah.
Haleluya.
The little I have done in ministry
Kile kidogo nilichofanya kwenye huduma
is because I met great people
ni kwa sababu tu nilikutana na watu wakuu
who introduced me to great people.
walionitambulisha kwa watu wakuu.
I can talk to any gospel musician in Africa, in the world, in America,
Naweza kuzungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili popote Afrika, hata kule Marekani, kwa sababu nilikutanaga kwanza na watu wakuu walionitambulisha kwa watu wakuu.
because I met great men who introduced me to great men. I said it yesterday.
Nilisema jana, katika huduma sio maombi yako.
In ministry, it's not your prayer. The prayer will help you to build yourself.
Maombi yatakusaidia kujijenga mwenyewe, kujenga uwezo wako.
Capacity. But when you want to go to the world,
Lakini unapotaka kuufikia ulimwengu, unataka kufanikiwa, unahitaji kukutana na watu na kuwa na mahusiano na watu wakuu.
you want to succeed, you need to meet people and relate with great people. Your environment.
Mazingira yako, mazingira yako, mazingira yako, mazingira yako,
Your environment. Your environment. Your environment. Your environment.
mazingira yako, mazingira yako.
Your environment. Hallelujah.
Haleluya.
I have a friend in Uganda.
Na rafiki kule Uganda,
Can I call him a friend?
naomba nimuite rafiki.
He has great ministry.
Yeye ana huduma kubwa sana.
His name is Grace Lubega.
Yeye anaitwa Grace Lobeka.
We met in Pastor Kayanja's church.
Tulikutana kwenye kanisa ya mchungaji Kayanja,
And then one day he decided he wants to host Don Moen.
na siku moja nikaamua nataka kumkaribisha Don Moen.
He wants to host Don Moen in Uganda.
Alitaka kumkaribisha Don Moen kule Uganda,
And he doesn't know how to get Don Moen.
na hakujua namna anavyoweza kuwasiliana na Don Moen.
He called me. I said, I don't have a personal relationship with Don Moen.
Akanipigia mimi, nikamwambia sina uhusiano wa karibu na Don Moen
Because Don Moen is big.
kwa sababu Don Moen ni mtu mkubwa.
You know Don Moen, right?
Mnamjua Don Moen eh?
And I am small.
Na mimi ni mdogo.
So I now told him, but I know somebody who is big.
Hivyo nikamwambia sasa, Ninamjua mtu ambaye ni mkubwa anaweza kumpigia simu Don Moen na kuzungumza na Don Moen kwa niaba yangu.
who can call Don Moen and talk to Don Moen on my behalf. He said, really?
Akasema kweli?
I said, yes.
Nikasema ndio.
I said, give me 5 minutes.
Kaambia nipe dakika 5.
So I called Nigeria.
Kwa hiyo nikapiga simu Nigeria.
Somebody who is a mentor for me.
Mtu ambaye ni mlezi wangu, ni baba wa kiroho.
I said, I need Don Moen for a program in Uganda.
Nikamwambia ninamhitaji Don Moen kwa shughuli itakayofanyika Uganda.
He said it's finished.
Akasema hilo swala limeshakamilika tayari.
And then they gave me the contacts.
Kwa hiyo akanipa namba za yule mtu, nikampigia yule Lubega, nikamwambia hivi ndivyo utakavyompata Don Moen.
And I called Lubega. This is how to get Don Moen. And 3 months later,
Na miezi mitatu baadaye Don Moen alikuwa Uganda.
Don Moen was in Uganda. That is what ministry is all about.
Hiyo ndio maana ya huduma.
Who do you know?
Unamjua nani?
Who is your friend?
Nani rafiki yako?
Have a good environment.
Kuwa na mazingira mazuri.
I say another one is relationship. I mentioned that.
Jambo lingine ni mahusiano, nilishalisema hilo.
Relationship. And another one is the background.
Na jambo lingine ni historia, unatokea wapi?
Where you come from. Another one is the level of exposure.
Na lingine ni kile kiwango cha ujuzi.
Expose yourself.
Wewe pata nafasi ya kujifunza mambo.
What you are doing here is you are exposing yourself
Kile unachofanya hapa ni kwamba unajifunza, unapokea uzoefu, kupata maarifa.
to knowledge. Exposing yourself to knowledge.
Unajifunza, unapokea maarifa,
Then expose yourself to wisdom.
unapokea hekima, maono yako,
Your vision. And the word of God and the anointing of God.
neno la Mungu pamoja na upako wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. There is nothing that is more than exposing yourself to wisdom.
Hakuna kitu kilicho zaidi ya wewe kukubali au kujiweka wazi kupokea hekima.
If you know English very well,
Kama unajua Kiingereza vizuri sana,
I will advise you to get any of my books.
nitakushauri wewe upate kitabu changu chochote.
I came with two types of books.
Nimekuja na vitabu vya aina mbili.
I didn't write this book to make money.
Sikuandika hivi vitabu ili kupata pesa.
I'm not a pastor who is looking for money.
Mimi sio mchungaji nayetafuta pesa.
You see, this is called Manifest.
Unaona hiki kitabu inasema, inaitwa Udhihirisho.
Practical Step to a Life of Affluence.
Hatua za kimatendo za kuwa na maisha yenye athari.
You see, this one is Upsurge.
Unaona hiki kitabu ni jinsi ya kupanda, ya kukua, ya kuinuliwa juu.
Power to Ascend. If you can read this
Kama unaweza kusoma hivi vitabu na ukaelewa kilichomo humu ndani, utakaponiona mara nyingine utanipa gari.
and you understand what is there, when you see me next time, you give me a car. So if you want it, you see Pastor Daniel.
Kama unataka muone mchungaji Daniel.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know how much is it. I don't know the conversion of the money. I will check. But Pastor Daniel will tell you.
Sijui ni bei gani, sijui pesa ya Tanzania ni kiasi gani, lakini mchungaji Daniel atawaambia.
So let me finish on the excellence in ministry.
Hebu nimalizie juu ya ubora wa huduma.
Excellence in ministry. So I will finish this part. Area you need to be excellent in your ministry.
Ubora katika huduma, maeneo ambayo unahitaji kuwa na ubora wa kihuduma.
The areas that you need to be excellent
Maeneo ambayo unahitaji kuwa na ubora kama mchungaji, kama mchungaji msaidizi, kama kiongozi wa kanisa, kama mtendakazi kanisani.
as a pastor, as an assistant pastor, as a church leader, as a church worker. The area you need to be excellent in ministry.
Eneo unalohitaji kuwa na ubora wa huduma.
Number one, your appearance.
Jambo la kwanza, muonekano wako.
Your appearance must be excellent.
Muonekano wako lazima uwe wa viwango vya juu.
A pastor
Mchungaji
does not dress anyhow.
havai tu ili mradi amevaa.
A pastor must not appear anyhow.
Mchungaji hapaswi kuona muonekano ule wowote tu vile.
Read your scripture.
Soma maandiko yako.
God himself, he described how Aaron should dress.
Mungu mwenyewe anaelezea jinsi Haruni anavyopaswa kuvaa.
Aaron was the first priest
Haruni alikuwa kuhani wa kwanza aliyetambuliwa
recognized in the church in the wilderness.
katika kanisa lile la kule nyikani,
And God was designing it.
na Mungu alikuwa ndio analitengeneza ile kanisa.
He said he has to dress like this.
Unajua, lazima avae hivi, lazima atumie rangi hizi,
He has to use these colors. He has to wear this on his body.
lazima avae hiki mwilini mwake, lazima avae hiki.
He has to put on this. Ladies and gentlemen, one of the things killing ministry, especially Pentecostal churches,
Mabibi na mabwana, Moja ya mambo yanayoua huduma hasa katika makanisa ya Pentekoste
in this year, in these last days, is the appearance of pastors.
katika siku hizi za mwisho ni muonekano wa wachungaji.
The reason why we are not able to gain more people into the church
Sababu kwa nini hatuwezi kupata watu zaidi kuingia kanisani?
is not because of lack of power.
Si kwa sababu hatuna nguvu.
We have the power, but we don't package the power.
Tuna nguvu ya Mungu, lakini hatufungashi ile nguvu vizuri.
If you have a product in the market,
Hatuna vifungashio vizuri vya nguvu ya Mungu.
if that product is not well packaged,
Na ukiwa na bidhaa iko sokoni na hiyo bidhaa haijafungashwa vizuri, hakuna mtu atakayeinunua.
nobody will buy it. Pastors must be careful with their dresses,
Wachungaji lazima wawe makini na mavazi yao,
even the colors they wear.
hata rangi wanazovaa.
You must put on a good color
Lazima uvae rangi nzuri
that reflects what you are doing.
inayoonyesha kile unachofanya.
Hallelujah.
Haleluya!
And yes, every ministry has a color.
Ndiyo, kila huduma ina rangi yake.
And if you understand prophetic,
Je, unaelewa mambo ya kinabii?
you will understand that every color has a meaning.
Kama unaelewa mambo ya kinabii kwamba kila rangi na maana yake.
Now, in the world of pastors,
Sasa katika ulimwengu wa wachungaji, wanapokuona,
when I see you, your appearance tells me everything about you.
yani muonekano wako unawaeleza kila kitu kuhusu wewe.
From the appearance, I will know your level of education,
Kwa muonekano wako tunajua kiwango chako cha elimu,
and I will know the kind of ministry you have.
na nitajua ni aina gani ya huduma ulionayo,
I will know whether your ministry is the ministry of illiterates,
na nitajua kama huduma yako ni ya watu wasiosoma
or whether you have people in the government in your church,
au na watu wanaofanya kazi serikalini kanisani kwako,
or you are businessmen in your church.
au unawafanya biashara kanisani kwako, kwa muonekano wako tu,
By your appearance. Because you can never attract the people different from you.
kwa sababu huwezi kuwavutia watu walio tofauti na wewe.
Appearance of a pastor must be excellent.
Muonekano wako ya mchungaji lazima uwe bora.
A pastor must take care of himself.
Mchungaji lazima ajijali yeye mwenyewe.
A pastor must not neglect himself.
Mchungaji asijipuuzie.
Yes.
Ndio.
A pastor must not neglect his body.
Mchungaji hapaswi kupuuzia mwili wake.
You got to take care of his face.
Shughulikia mwili wake, shughulikia uso wake na nywele zake, kila eneo la mwili wake.
You got to take care of the hair. You got to take care of every part of his body. We have pastors who don't bath 3 days.
Kuna wajua wachungaji ambao hawaogi kwa siku tatu,
Like Elijah in the wilderness.
kama Elia kule nyikani.
But now you are not in the wilderness.
Lakini sasa hauko nyikani, wewe uko mjini.
You are in the city. The ministry in the wilderness is different from the ministry in the city.
Huduma ya nyikani ni tofauti na huduma ya mjini.
If God sent you to the wilderness,
Kama Mungu akutuma nyikani, kaa pale,
stay there. Don't come to the city.
usije mjini.
Don't be like John.
Usiwe kama Yohana Mbatizaji,
Because the day you come to the city, you die.
kwa sababu siku utakayokuja mjini utakufa.
Hallelujah.
Haleluya!
You know John, right?
Mnamjua Yohana Mbatizaji eh?
John the Baptist.
Yohana Mbatizaji huyo.
They asked him, who are you?
Walimuuliza, we ni nani?
He said the truth.
Akasema ukweli.
He said, I am the voice of he that cried in the wilderness.
Akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani,
Prepare the way for the Lord.
tengenezeni njia za Bwana.
So John was a man of the wilderness.
Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuwa mtu wa nyikani,
The Bible says that he was only eating honey
na Biblia inasema alikuwa anakula asali tu na nzige.
and grasshoppers. That was his food.
Hicho ndicho kilikuwa chakula chake.
That was the place of his ministry.
Hapo ndipo palikuwa mahali pa huduma yake,
And that was where Jesus went to look for him.
na hapo ndipo Yesu alipoenda kumtafuta.
Now, one day he came to the city.
Lakini siku moja akaja mjini.
What is he doing in the city?
Anafanya nini mjini?
He too want to come and drive car
Labda alitaka kuja kuendesha gari
and go to KFC.
na kwenda KFC, mgahawa wa KFC.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he was arrested.
Na pale akakamatwa.
And now when he was arrested,
Na alipokamatwa
he doubted his fate. He doubted his fate.
akawa na mashaka juu ya imani yake.
He sent a message to Jesus.
Akatuma ujumbe kwa Yesu.
Are you the Messiah?
Je, wewe ndio Masia
Or should we expect another one?
au tutarajie mwingine?
But it was the same you
Lakini ni wewe yule yule
who said, behold the Lamb of God,
uliyesema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
to take away the sins of the world. That is where I learned.
Ndipo mahali nilipojifunza,
A man of God, you must know where God sent you.
Kama mtu wa Mungu lazima ujue pale Mungu amekutuma.
Because if you go away from where God sent you,
Kwa sababu ukienda mahali ambapo Mungu hajakutuma utapoteza imani yako.
you will lose your faith. Hallelujah.
Haleluya.
So you must know appearance matters.
Lazima ujue kwamba muonekano ni wa muhimu.
Yes.
Ndio.
Appearance matters.
Muonekano ni wa muhimu.
When you get too busy in the ministry,
Unapokuwa na shughuli nyingi kwenye huduma,
get people to take care of you.
tafuta watu wa kushughulika na mambo mengine.
When you are not yet busy,
Kama huna shughuli nyingi, una muda wote unaotaka, huna tatizo.
you have all the time. No problem. Yes, take care of your things.
Shughulikia vitu vyako.
But when you are busy now,
Lakini ukiwa na shughuli nyingi na mambo mengi, pata watu ambao watakuhudumia.
get people to take care of you. Hallelujah.
Haleluya.
So that you can appear well.
Ili uweze kuwa na muonekano mzuri.
My daughter was trained for 6 years.
Binti yangu alipata mafunzo ya miaka 6.
She was going through training for 6 years
Alikuwa anatakiwa kwenda kwenye mafunzo ya miaka 6
just to take care of me.
ili tu kujua namna ya kunihudumia.
My dress, my appearance.
Muonekano wangu, mavazi yangu.
I can't have time to think about my clothes.
Sina muda wa kufikiria nguo zangu.
I talk to people every day, about 200 people,
Naongea na watu kila siku kama 200.
both offline and online.
Wale wa kwenye mitandao na wa moja kwa moja uso kwa uso.
Sometimes when I take my phone, I have messages, about 300 messages, 200 messages. I have to answer everybody. Problem here, problem there, problem here.
Wakati mwingine nashika simu yangu nakuta kuna message 200, 300, natakiwa nitatue tatizo hapa, pale, hapa na pale.
Sometimes I close in the office at 1 a.m. in the night,
Wakati mwingine natoka ofisini saa 7 usiku au saa 8 usiku.
2 a.m. in the night. Where do I have time to know which dress I wear?
Napata wapi muda wa kujua nguo gani nivae?
I was to travel on Monday,
Nilitakiwa kusafiri Jumatatu
and Sunday I was in church,
na Jumapili nilikuwa kanisani.
and I was in the office till what time again?
Nilikuwa ofisini mpaka saa ngapi?
I was in the office till 2 a.m.
Lakini nilikuwa ofisini mpaka saa 8 usiku.
because I want to solve all the problems before leaving.
Kwa sababu nataka kutatua matatizo yote kabla ya kuondoka.
Where do I have the time?
Napata wapi muda?
So we need to train people
Lazima tuwaandae watu.
who will tell me, say, oh yeah, go to your barber has come.
Atakayeniambia nenda, kinyozi amefika.
Leave your work.
Acha hiyo kazi.
Sit down.
Kaa hapa.
That's our work.
Ndio kazi yake.
Your barber has come.
Kinyozi wako amekuja.
I run, barber shave.
Kinyozi anakunyoa.
This is the dress you are wearing tomorrow.
Hii ndio nguo utakayovaa kesho.
This dress I'm putting on is the first time.
Hii nguo niliyovaa ni mara yake ya kwanza.
This morning, she brought everything to my room.
Asubuhi ya leo alileta kila kitu chumbani kwangu.
And said, when you get up, this is your dress, this is your shoe, this is this, and this is this.
Akaniambia unapoamka, hii ndio nguo utakayovaa, hivi ni viatu vyako, hiki ni hivi na hivi.
Where do I have time for that?
Napata wapi muda wa kuandaa vitu kama hivyo?
So when you are growing in ministry,
Wakati huduma yako inakuwa, unapata watu.
you get people to take care of you.
Pata watu wa kukuhudumia.
And when I finish, I remove it.
Ninapomaliza navua tu hizi nguo naweka pale.
I throw.
Ninatupa tu pale.
If she like, she give it back to me tomorrow to wear. No problem.
Kama napenda atanirudishia tena kesho nivae.
So when I have a program, I give her, this is my program.
Ninapokuwa na ratiba namwambia hii ndio ratiba yangu.
That is her job.
Hiyo ndio kazi yake.
Her job.
Kazi yake.
If I don't have her
Kama hayuko na mimi na wengine,
and others, I will fail.
naweza kushindwa.
And I will die very young.
Nitakufa nikiwa kijana sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndio.
I have many of them that work with me.
Na wengi wanaofanya kazi pamoja na mimi
They know the food I can eat.
wanajua chakula ninachoweza kula.
They know the food I cannot eat.
Wanajua chakula nisichoweza kula.
When I'm traveling, they know what's supposed to be in my bag.
Ninaposafiri wanajua nini kinatakiwa kiwe kwenye sanduku langu.
They know everything.
Wanajua kila kitu.
I don't even know how much I have money.
Wala saa nyingine sijui nina pesa kiasi gani.
They know.
Wao wanajua.
Somebody like her, she has access to all the accounts.
Mtu kama yeye anaweza kuingia kwenye akaunti zangu zote.
Sometimes even when my wife need money,
Wakati mwingine hata mke wangu akihitaji pesa,
if my wife tell me,
mke wangu ananiambia
it can take time.
Akiniambia mimi naweza ikachukua muda mrefu kupata ile pesa kwa sababu nitasahau.
Because I will forget. Because my wife will just call her.
Lakini mke wangu akimpigia huyu, tunahitaji pesa kiasi hiki, anaweza akaenda na kumpatia.
We need this money. She will remove and give it. The work of a pastor is too big.
Kazi ya mchungaji ni kubwa mno,
It's a big work.
ni kazi kubwa.
You are a God on the earth.
Wewe ni Mungu duniani,
You are the God that the people see.
wewe ni Mungu ambaye watu wanamtazama.
And I look at how God made.
Nikaangalia jinsi Mungu alivyo,
He made evil angels.
aliumba hata malaika
The one that sat behind the throne.
wale wanaotumika madhabahuni kwenye kiti cha enzi,
The cherubim. The one that sat before the throne.
wale makerubi, na wale wanaotumika mbele ya kiti cha enzi.
The cherubim, the one that sat behind is the seraphim. The one that sat in front is the cherubim.
Wale wanaotumika nyuma ya kiti cha enzi ni maserafi, na wale wanaotumika mbele ya kiti cha enzi ni makerubi.
He made the angels.
Aliumba malaika
And he made also man
na pia alimuumba mwanadamu ili amwabudu yeye.
to worship him. As a pastor, you must raise people
Kama mchungaji lazima uinue watu watakao kuhudumia wewe,
to take care of you. Take care of you.
watakao kuhudumia wewe.
Even the food you eat.
Hata chakula unachokula huli tu chochote.
You don't eat anyhow. About 3 weeks ago, one pastor died in our country.
Kama wiki tatu zilizopita mchungaji mmoja alikufa kule nchini kwetu.
He went to preach somewhere. He went to preach somewhere
Alienda kuhubiri mahali na kula chakula akafa.
and ate some food and died. Will he blame God?
Je, atamlaumu Mungu?
No.
Hapana.
It is carelessness.
Ni uzembe.
The appearance of a pastor matters.
Muonekano wa mchungaji ni wa muhimu.
Know when to go to the salon. Know when to go to salon.
Jua lini kwenda kwa kinyozi.
Appear well.
Uwe na muonekano mzuri.
Represent the gospel you preach.
Wakilisha vizuri ile injili unayohubiri.
When you say the Lord is good,
Unaposema Mungu ni mwema, wewe uwe na muonekano mzuri.
look good. Hallelujah.
Haleluya.
The second thing
Na jambo la pili
that you need to be excellent in your ministry,
ambalo linakufanya wewe na ubora katika huduma ni yale matokeo ya huduma ya matokeo yako.
your products. What do I mean products?
Na maana gani yale matokeo?
Like handbills. Those handbills, those design flyer posters.
Ni kama vile vipeperushi vile vinavyogawiwa,
Your posters.
yale matangazo
Do good one
yani tengeneza matangazo mazuri
that is attractive.
lenye mvuto.
Give it to those who know how to do it.
Yani wape kazi wale wanaojua na kazi hiyo.
He said, don't say, yeah, you are the pastor. You, no, pastor, you cannot do everything.
Usiseme mimi ndio mchungaji. Wewe mchungaji huwezi kufanya kila kitu.
Some pastors, they are the one that will design their program.
Wachungaji wengine wao ndio wataandaa mikakati yao.
You can say there's no money. The moment you start spending the money, God will supply the money.
Unaweza ukasema hakuna pesa, lakini mara unapoanza kutumia pesa, Mungu analeta pesa.
If you are making a book,
Kama unaandaa kitabu, hakikisha hicho kitabu kina muonekano mzuri.
make it look good. Design it very well.
Hiki hapa ni kizuri,
And package it very well.
alafu kiandae vizuri, alafu kifunge vizuri, ili kwamba mtu anapotazama atavutiwa, atatamani kusoma.
So that when they see, they want to read. Your product must be excellent.
Vile vitu unavyotoa, unavyotengeneza lazima viwe bora.
Your CDs, those doing the videos,
Hata zile CD, wale wanaotengeneza video lazima ziwe za kitaalamu, lazima ziwe nzuri.
it must be professional. It must be good. The person handling the camera must do it well.
Yule mtu ambaye anapiga zile picha lazima afanye vizuri, na yule mtu mwingine lazima afanye vizuri.
The photographer must do it well. Encourage them to learn more.
Na yani hakikisha unawaambia wajifunze zaidi.
Our things in the church must be better than the things in the world.
Vitu vyetu kanisani lazima viwe bora kuliko vile vya dunia.
It must be better than the things in the world.
Lazima viwe bora kuliko vile vya dunia.
The reason why the people are not leaving the world to come to the church is because the world is looking better than the church.
Sababu kwa nini watu waondoke ulimwenguni na kuja kanisani ni kwa sababu dunia ina muonekano mzuri kuliko kanisa.
No, the kingdom is better.
Unajua, hapana, ufalme ni bora zaidi.
So we have to make the kingdom better.
Lazima tuufanye ufalme uonekane bora zaidi.
Hallelujah. We have to make the kingdom better.
Haleluya. Lazima tuufanye ufalme uonekane bora zaidi.
Are you getting me now?
Mnanielewa sasa?
Uh-huh. We have to make the kingdom better.
Lazima tuufanye ufalme kuwa bora zaidi.
You want to do video.
Unataka kupiga video au unataka kufanya ibada yako, Alafu unachukua simu unafanya zile video za simu zile,
I mean, you want to do your service. And then you take phone. to do live videos. And then the phone is not even good.
alafu hata ile simu yenyewe haitoi picha nzuri.
And then anybody open Facebook is looking at you, is looking like the TV of 1975.
Na mtu akifungua Facebook na kuangalia video zako anaona kama ile TV za mwaka si mwaka 19 kwa usi kule.
Nobody is forcing you to do live video.
Hakuna mtu anakulazimisha ufanye video za ibada live.
Wait until you have good camera.
Subiri mpaka uwe na kamera nzuri.
Because you go to Facebook, you see video.
Unaenda kwenye Facebook unaona video, unasema hii ni nini?
You say, what is this? This is a disgrace to the kingdom.
Hii ni aibu kwa ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndio.
Anybody just snap your picture.
Yaani mtu yote tu anakupiga picha pipi?
No.
Hapana.
Hello.
Hello.
My daughter, I trained her
Huyu binti wangu nimempa mafunzo ya miaka 2 kupiga picha
2 years to snap. With phone.
kwa simu, kwa kamera.
With camera. Go to my page
Ingia kwenye ule ukurasa wangu Facebook,
on Facebook and then go and see the picture of yesterday.
alafu nenda kaangalia picha ya jana, na hutaamini kwamba ni hapa hapa.
You will not believe that it was this place. It has to be excellent.
Lazima kiwe kitu bora.
Don't just call anybody passing by the road, say, come, take him, snap me.
Usimwite tu mtu yeyote anayepita njiani, njoo nipige picha.
No.
Hapana.
Get the people who can do it.
Pata watu wanaweza kufanya.
No. If it is not yet at excellence, wait.
Kama haijafika kwenye kiwango cha ubora, subiri.
Wait.
Subiri.
It will come.
Wakati utafika.
You don't have the money for big phones?
Huna pesa kununua simu kubwa?
Wait.
Subiri.
It's because God has not sent you to big people.
Ni kwa sababu Mungu hajakutuma kwa watu wakubwa.
The day God sent you to big people,
Siku Mungu atakapokutuma kwa watu wakubwa, atakupa simu kubwa, atakupa kamera kubwa.
He will give you big phone. He will give you big camera. Sometimes God does not even want you to go far.
Wakati mwingine Mungu hataki uende mbali, anataka uwe hapa hapa tu.
He just wants you to be around. But now you want to broadcast to Kenya.
Lakini sasa anataka kupeleka matangazo Kenya,
And now when you want to broadcast, you don't have good quality.
na sasa unataka kutoa matangazo alafu utoe yule hayana ubora.
Look at Jesus with the disciples.
Mwangalie Yesu akiwa na wanafunzi.
The first assignment, he said, go out and preach.
Kazi ya kwanza alisema, nenda mkahubiri,
He said, don't go to the Gentile.
msiende kwa mataifa. Aliwaambia
Go to the lost sheep of Israel.
nenda kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya!
Because he knew their capacity.
Kwa sababu alijua uwezo wao.
After they have increased
Baada ya kuongezeka uwezo katika hekima, katika maarifa,
in wisdom, in knowledge, he said, go to everybody
akawaambia nendeni kwa kila mtu katika ule mji.
within the city. The scope has changed.
Mtazamo au muonekano umebadilika.
First scope is to the lost sheep of Israel.
Yaani lengo la kwanza ni kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
Don't go to the Gentile, because the Gentile will defeat you.
Msiende kwa mataifa, kwa sababu wa mataifa watawashinda.
The Gentile are philosophers.
Wa mataifa ni wanafalsafa, wanafikiri sana.
They think too much. And then look at all of you.
Alafu angalia wote nyie,
You are even not school.
wengine hata hamjaenda shule.
Among the 12,
Kati ya wale 12 yani ni wawili tu
only 2 were educated.
waliokwenda shule.
Luke, the medical doctor.
Luka daktari, Yohana
John, his younger brother,
mdogo wake ambaye alikuwa msomi.
who is an intellectual. Those are the people that are educated.
Hao ndio watu waliokuwa wamesoma.
The rest, fishermen,
Wengine wote wavuvi, watoza ushuru, yani watu wa mtaani.
tax collectors, area boys. Nathaniel, area boys.
Nathaniel mtoto wa mtaani, hana kazi, siku zote yuko chini ya mti kabla hajakutana na Yesu.
He has no job. He's always under the tree. Before he met Jesus. Peter was a fisher boy, fisherman.
Petro alikuwa mvuvi na mdogo wake na watu wengine wawili.
His younger brother and two other people. So he said to them, don't go to the Gentile.
Kwa hiyo akawaambia msiende kwa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And when he finished training them,
Na baada ya kumaliza kuwafundisha
he said, go ye to the world
akawaambia nendeni ulimwenguni kote na kuhubiri Injili.
and preach the gospel. He didn't start go to the world.
Hakuanza na kuambia nendeni ulimwenguni.
Even when he said go to the world,
Hata aliposema nendeni ulimwenguni,
they could not survive.
hata kama angewaambia wasingeweza kufanikiwa.
They could not speak in Corinth.
Wasingeweza kuongea kule Korinto.
They could not speak in Ephesus.
Wasingeweza kuhubiri kule Efeso.
They could not speak in Galatia.
Wasingeweza kuhubiri kule Galatia.
Because these were philosophers.
Kwa sababu hao walikuwa wana falsafa.
They failed.
Walishindwa, wangeshindwa.
Jesus had to go and arrest Paul,
Yesu ilibidi aende akamkamate Paulo
who can speak the language of the wise.
ambaye angeweza kuzungumza lugha ya wenye hekima.
So when you're doing ministry,
Kwa hiyo unapofanya huduma
don't be trying to make yourself popular, yes.
usijaribu tu kujifanya kuwa maarufu.
Make sure that everything is excellent.
Hakikisha kwamba kila kitu kiko sawa.
Because sometimes all these our president, our ministers, when they look at what the churches are doing, they just look at it, see this one, see this one, see, see, see.
Unajua wakati mwingine wa marais wetu, mawaziri wetu wanapoangalia mambo ambayo kanisa linafanya wanasema, angalia haya mambo, angalia haya mambo.
Are you understanding me now? You will see a pastor.
Mnanielewa sasa? Utamwona mchungaji
He's wearing red suit,
amevaa suti nyekundu, suruali ya kijani, shati la bluu na tai ya njano
green trouser, blue shirt, and yellow tie, like Cameroon flag.
kama rangi ya bendera ya Kameruni.
And when intellectuals, when they see that, they say, see this foolishness.
Wale wasomi wanapoona haya wanasema, ona huu upuuzi.
No matter the gospel you want to preach,
Haijalishi ni injili gani unataka kuhubiri,
if they have bad attitude about you,
kama wana mtazamo mbaya juu yako huwezi kuwasaidia.
you cannot help them. If you speak fire,
Hata kama ukitema moto wala hutawashtua.
it will not move them. So your ambi, your products.
Kwa hiyo zile vipeperushi vyako vile unavyofanya.
Number three, that you must be excellent in ministry.
Jambo la tatu ambalo linataka uwe na ubora katika huduma,
Your color of shears. Your color of shears.
rangi za viti vyako,
Your setup.
yaani ule mpangilio wako, jinsi unavyo mpangilio ulioweka kanisani, jinsi unavyolipangilia kanisa, lazima mpangilio uwe bora.
How you set the church. How you set the church. It must be excellent. The carpet must be excellent.
Yaani ile kapeti unayoweka lazima iwe bora.
It's not carpet that should be fighting themselves.
Yaani sio kapeti ambayo inaonekana kama vile inajitafuna au inapambana.
Or a carpet that they have worked on it and the middle here is no more, it has torn.
Yaani kama kapeti ambayo au zulia ambalo watu wamekanyaga inaonekana kama imetoboka hapa.
Check your carpet in church.
Angalia, chunguza kapeti yako au zulia lako kanisani.
And then when you are buying shears, buy colors.
Unaponunua viti, nunua rangi.
If it wants to be white, make it white.
Kama ni nyeupe basi nunua vyeupe tupu.
If it has to be blue, make it blue.
Kama ni bluu basi bluu tupu.
Tell anybody that wants to buy you share in the church, please come and buy this color.
Yeyote anayetaka kununulia viti mwambie nunua viti vya rangi hii.
Tell them if you cannot buy it, bring the money, we will help you to buy it.
Kama huwezi kununua rangi hiyo, leta pesa tutakusaidia kununua.
And don't have a church that has white chair here, blue here, yellow here. This one is scattered now. It's now looking like
Yaani unakuta kanisa na viti vya bluu hapa, vyeupe hapa, hapa rangi ile, hapa rangi ile.
map of Africa.
Inakuwa kama vile ramani ya Afrika.
This one is now like this, like this, like this, like this.
Yaani iko hivi, iko vile, iko vile, iko vile.
Okay, if you have like two colors,
Sawa, kama una rangi mbili, una nyeupe, una bluu,
you have the white, you have the blue. Okay, don't mix it together.
usivichanganye mahali pamoja.
Put white here.
Weka nyeupe hapa,
And then put blue one side.
alafu bluu upande mwingine.
And then it look better.
Hiyo unakuwa na muonekano mzuri zaidi.
It look like the presence of God.
Inafanana na uwepo wa Mungu.
Don't blend, don't mix color that does not match.
Usichanganye rangi ambazo hazifanani, haziendani.
When I came here, first I looked was the color.
Nilipokuja hapa, jambo la kwanza uloangalia ni rangi nyekundu na bluu.
Blue and red is a powerful combination
Ni mchanganyiko mzuri mno katika huduma.
in ministry. Our church, we have two combinations that represent our two mandates.
Makanisa yetu tuna rangi za aina mbili ambayo yanawakilisha yale maagizo yetu mawili, nyekundu na bluu na zambarau na rangi ya dhahabu.
The blue and red, the purple and gold. So it's either you see blue and red somewhere,
Unaweza ukaona bluu na nyekundu mahali fulani, au ukaona zambarau na rangi ya dhahabu mahali fulani.
or you see purple and gold somewhere. When you are doing decoration of church,
Unapopamba kanisa,
then you mix the color properly.
basi changanya rangi vizuri ipasavyo.
As a pastor, if you don't know it, call those who know it.
Kama mchungaji unaona uelewi, waite wale wanaoelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a problem that many, many pastors always have.
Hili ndio tatizo ambalo wachungaji wengi wanalo.
They always think that their wife knows everything.
Siku zote wanadhani wake zao wanajua kila kitu.
So apart from preaching, their wife knows everything.
Yaani zaidi ya kuhubiri, wake zao wanajua kila kitu.
So when they want to do decoration, they tell their wife.
Wanapotaka kupamba kanisa, basi wanampa kazi mke wake.
When the wife knows it, it is good.
Mke wako akijua ni vizuri sana.
But when the wife does not know it,
Lakini kama mke haelewi, hajui, pata mtu mwingine.
get another one. Before your wife will go and bring a flower for burial to the altar.
Kabla mke wako hajaenda hajaleta maua yale yanayowekwa yanayotumika kwenye mazishi akayaleta kanisani.
And place the flower for burial on the altar.
Au akaweka lile ua linalopatikana kule kwenye makaburi akalileta kwenye maji, akaweka kwenye maji pale kanisani.
Number 4, it is your conduct and your character.
Jambo la nne, yani ni ule mwenendo wako na tabia yako.
Your character must be excellent.
Tabia yako lazima iwe bora kabisa.
Your character must be excellent.
Tabia yako lazima iwe bora.
Your character must be excellent.
Tabia yako lazima iwe bora kabisa.
You must be good in character.
Lazima uwe na tabia njema.
Let me quickly tell you about character.
Ngoja nikwambie kwa haraka kuhusu tabia.
One day my mentor told me the truth.
Siku moja mlezi wangu, baba yangu wa kiroho, aliniambia ukweli.
He said, your character is the library of your past.
Aliniambia tabia yako yani ni maktaba ya maisha yako ya siku za nyuma.
If you want to know your past,
Kama unataka kujua maisha yako yalivyokuwa huko nyuma, tunaangalia tabia yako.
we check your character. He said the second one, your character is the speaker of your present.
Akasema jambo la pili, tabia yako ni msemaji wa utu wako, inakusemea.
So it is your character that speaks who you are.
Kama tabia yako inakusemea we ni nani.
He said number 3, your character is the prophet of your future.
Na jambo la tatu, tabia yako ni nabii wa maisha yako ya baadaye.
How you behave
Jinsi unavyojiwekaweka
determines your future.
inaeleza, inaamua siku zako za baadaye.
Your character determines your future.
Tabia yako inaamua maisha yako ya baadaye yatakuwaje.
If you are a liar today,
Kama wewe ni mwongo leo, utakuwa mwizi kesho.
you will be a thief tomorrow. Hello?
Hello?
If you are a liar today,
Ukiwa mwongo leo,
you will be a thief tomorrow.
utakuwa mwizi kesho.
Except you change.
Labda ubadilike.
There is nothing like holy lie.
Hakuna uongo mtakatifu.
Kingdom lie. Mm-mm.
Hakuna uongo wa kifalme.
Lie is lie.
Uongo ni uongo.
Anybody that lies
Yeyote anayesema uongo
will definitely steal.
ni hakika ataiba.
Pastors must be excellent in character,
Wachungaji lazima wawe na tabia njema, tabia bora, hasa katika swala la pesa.
especially with money. You must be excellent in money management.
Lazima uwe na ubora katika utunzaji wa fedha.
If you are not excellent in money management as a pastor,
Kama wewe hauna ubora katika utunzaji wa pesa kama mchungaji, yani kanisa litashuka, kanisa litakuwa maskini na hata wewe utakuwa maskini.
the church will be poor. Even you yourself will be poor. Character.
Tabia, tabia,
Character. The set of your behavior.
yani tabia yako, muonekano lazima iwe ni bora.
You must be excellent in it. Number 5 things to be excellent.
Jambo la tano katika mambo ya kuwa na ubora, mazingira yako, mahali ambapo kanisa lako linapatikana, hakikisha ni mahali bora,
Your environments, where your church is located, make it excellent. It should not look like markets.
lisifanane na sokoni.
Where the church is, if you have grass, cut it well.
Mahali kanisa lilipo, kama una majani pale yakate vizuri, usio na uchafu uchafu unazunguka kanisa.
Don't have dirties around the church. Tell people that sweep your church to also sweep the environment of the church.
Waambie watu wanaofagia ndani ya kanisa pia wafagie nje ya kanisa.
It must be neat.
Lazima kanisa liwe safi, lipendeze.
They must not be selling things at the door of the church.
Hawapaswi kuuza vitu mlangoni pa kanisa,
So that because when they sell things at the door of the church, then they will mess up the church.
kwa sababu wanapoweka vitu, wanapopangilia vitu mlangoni pa kanisa, basi wataharibu ule muonekano wa mpangilio wa kanisa, ili mambo mengi yaweze kutokea.
Because a lot of things do happen. And then you are wondering why people are not coming to church.
Mambo mengi yanaweza kutokea. Unajiuliza kwa nini watu hawaji kanisani?
It's because the church is dangerous to their health.
Kwa sababu kanisa ni hatarishi kwa afya zao.
People can urinate anyhow, anywhere.
Watu wanaweza tu kukojoa popote.
A child can just walk up and start defecating outside the church.
Yaani mtoto anaweza akatoka hapo nje akaamua kujisaidia hapo popote nje.
The truth is there.
Wanatupa vitu pale.
No, the environment must be looking excellent.
Unajua yale mazingira Ya kanisa lazima yawe bora,
The environment must be looking excellent.
lazima yawe na muonekano, mazingira yawe na muonekano bora.
Even from the outside of the church, it must be well painted.
Hata kule nje ya kanisa lazima kuwe safi, kuwe na muonekano mzuri.
So don't have the beautiful inside and you have ugly outside.
Yaani kusiwe na uzuri ndani alafu kule nje ni pabaya.
When people see your temple,
Watu wanapoliona hekalu lako
let them see God from outside.
wamuone Mungu kutokea kule nje, wamuone Mungu kutokea kule nje.
They see God from outside. It is neat.
Yaani panapendeza, ni safi, yaani pana mpangilio mzuri, pamepangiliwa vizuri.
It is clean. It is arranged. It is well organized. Define where to park the cars,
Yaani weka mahali maalum pa kupaki magari na wapi sio kujenga vyoo.
where not to park the cars. Don't put the toilet near the altar.
Usiweke choo karibu na madhabahu,
Put the toilet away from the altar.
wetenga choo mbali na madhabahu.
The settings must be excellent.
Ule mpangilio lazima uwe bora.
Look at the way God set up the earth and the heaven.
Angaona kwamba Mungu ameweka mpangilio wa mbingu na nchi
He put a boundary
na akaweka mpaka
to where the sea can stop.
mahali ambapo bahari inatakiwa ikomee, mahali sahihi
In the right place, he put the mountains. He put the mountains.
akaweka milima.
We have one of the biggest mountains in Africa, in the world, in Tanzania,
Tuna moja milima mikubwa duniani hapa Tanzania, Mlima Kilimanjaro.
Kilimanjaro. And I was telling my brother,
Nilikuwa namwambia ndugu yangu
God told me to go to the mountain Kilimanjaro.
kwamba Mungu ameniambia niende Mlima Kilimanjaro.
Last week, I was in the Table Mountain in Cape Town, South Africa.
Wiki iliyopita nilikuwa kwenye hekalu lililojengwa mlimani kule South Africa, Cape Town.
I went up to the mountain.
Nikaenda kule juu mlimani,
I saw the beauty of the earth.
nikaona uzuri wa dunia.
You will see the beauty of the earth.
Unaweza kuona uzuri wa dunia ukikaa ndani ya ndege na ukaangalia chini
If you sit in the aeroplane and you look down and you see the way God designed the earth.
na ukaona jinsi Mungu alivyoumba dunia.
He put the mountain in the right place.
Akaweka milima mahali pake sahihi, akaweka mabonde, akaweka maji, akaweka bahari, akaweka mito, akaweka upande huu aina hii ya miti, upande huu aina hii ya majani.
He put the valleys. He put the waters. He put the oceans. He put the sea. He said, this side, this type of trees. This side, this type of grass. The same God who is your father, he arranged everything.
Mungu yule yule ambaye ni baba yako alipangilia kila kitu.
Anything was not anyhow.
Mambo ya hakuweka tu vitu ili mradi ameweka.
Go back to your church.
Rudi kanisani kwako, tengeneza maeneo ya nje, fanya yaonekane vizuri sana.
Fix the outside. Make it look great. When people are passing, they say, no, this is a church.
Watu wanapopita wanasema hili ni kanisa,
I have to worship God here.
lazima nimwabudu Mungu hapa.
This is a church.
Hili ni kanisa, lazima nimwabudu Mungu hapa.
I have to worship God here. This is a church.
Hili ni kanisa, lazima nimwabudu Mungu hapa.
I have to worship God there. And then when they enter, when they sit down, everything is order.
Na wanapoingia, wanapokaa chini, kila kitu kiko katika mpangilio.
Everything is order.
Kila kitu kiko katika mpangilio.
When people take the microphone,
Wanapoweka vipaza sauti,
they know what to do on the microphone.
wanajua wale watu wanajua nini cha kufanya kwenye kipaza sauti.
They are not thinking. They are not thinking.
Yaani hao watu hawafikiri tu.
I mean, when they take the microphone to sing,
Wanapochukua kipaza sauti kuimba, wanajua nini cha kuimba kwa sababu wamefanya mazoezi.
they know what to sing because they have practice. Not that people just come and just take microphone.
Sio watu tu wanakuja na kuchukua kipaza sauti,
And then it's confusing the drummer, it's confusing the keyboardist.
na hii inamchanganya mpiga ngoma, mpiga kinanda, maana hawajui huyu anaimba nini, huyu apige nini, huyu afanye.
At the end of the day, everybody is confused.
Na mwishowe kila mtu amechanganyikiwa, na Roho Mtakatifu mwenyewe amechanganyikiwa.
And the Holy Spirit self is confused. You know what Holy Spirit does?
Unajua Roho Mtakatifu anafanya nini?
He goes.
Anaondoka.
You say, when you are ready, call me.
Ananiambia mkiwa tayari niiteni.
When you are ready, call me.
Mkiwa tayari mniite.
In our church, if you don't know what to do in the front, I stop you.
Katika kanisa letu, kama hujui cha kufanya pale mbele kanisani, ninakuzuia na kutoa pale.
Whether you are singing or you are preaching,
Uwe unaimba au unafundisha au unahubiri, ninakusimamisha hapo hapo.
I stop you. Hallelujah.
Haleluya.
You don't go to the altar in my church
Huwezi kupanda kwenye madhabahu ya kanisa langu na hujui nini cha kusema.
and you don't have what to say. There are many preachers.
Kuna wahubiri wengi,
All their sermon finish in 5 minutes.
yaani jumbe zao zinaisha baada ya dakika 5.
They don't know what to say again.
Hawajui nini cha kusema baada ya hapo.
They are just repeating.
Yaani wanarudia tu, wanarudia
Thinking of something to say,
wakiwa wanafikiria nini waseme tena.
cracking their head.
Yaani wanasumbua vichwa vyao.
In our church, I will stop you.
Kanisani kwetu nitakuzuia hapo hapo, nitakwambia ujumbe wako umeisha, nenda kapumzike.
Your sermon is finished. Go and rest. And you are singing in our church.
Kule kanisani kwetu
You have 5 minutes as a singer
wewe dakika 5 zako kama mwimbaji, yaani una dakika 5 za kumwasilisha Mungu kwetu.
to present God to us. As you start praise worship,
Unapoanza kusifu na kuabudu, unapoanza kuimba, naangalia muda.
you start singing, I'm looking at time. If after 5 minutes,
Kama baada ya dakika 5
people cannot feel God,
watu hawahisi uwepo wa Mungu,
my wife will stop you, not even myself.
mke wangu atakuzuia hapo, atakutoa hapo, hata sio mimi.
My wife will write a note to the choir that,
Mke wangu ataandika ujumbe kwa wanakwaya, badilisheni mwimbaji.
yeah, change the singer. Hallelujah.
Haleluya.
It's like the game of football.
Ni kama mchezo wa mpira.
When one player is not playing well,
Mchezaji mmoja anaposhindwa kucheza vizuri, mnamtoa, mnambadilisha.
you remove, you change. Change.
Badilisha.
It's not preaching well, change.
Kama hubiri vizuri, badilisha.
I used to tell them in our church.
Huwa nilikuwa nikiwaambia kanisani kwangu, watu wanapokuja kanisani wanalipa nauli, wanataka kubarikiwa.
I said, when people come to church, they pay transport. They want to be blessed. They have not come to see drama.
Hawakuja kumuona mpiga ngoma,
They have not come to see your mistakes.
hawakuja kuona makosa yenu,
They come to seek for God.
wamekuja kumtafuta Mungu.
Present God to them.
Muwasilishe Mungu kwao.
Know what you are doing.
Jua kile unachofanya.
There are many pastors.
Kuna wachungaji wengi
It is inside the church they prepare their sermon.
ni mle mle ndani ya kanisa ndio wanaandalia jumbe zao.
Some people on the altar.
Wengine hata madhabahuni wanakuja wanaanza kufungua Biblia, wanatafuta mahali.
They are not opening the Bible. They are looking for some place. For people.
Kwa hiyo watu,
Do you know that this business, let me call it business.
unajua hii shughuli, ngoja niite shughuli.
Somebody died because of it.
Kuna mtu alikufa kwa ajili yake.
He took his son, only son.
Alimchukua mwanae wa pekee akamuua
He killed him for you to have this business.
ili wao ufanye shughuli hii.
Somebody is look at me, why is he calling it business? It's business.
Mtu ananiangalia labda anasema kwa nini anaita shughuli? Ni shughuli.
It's business.
Au tuiweke haya biashara.
And you must treat it like business.
Lazima uichukulie kama biashara.
We didn't meet it. We didn't turn it to business.
Sio sisi tulioigeuza kuwa biashara.
It has been business.
Imekuwa biashara tangu hapo.
Jesus handed it over to us as a business.
Yesu alitukabidhi ikiwa biashara.
They asked him, he said, I am going about doing my father's business.
Walipomuuliza akasema mimi nazunguka nifanya biashara ya baba yangu.
Hello?
Halo?
Listen.
Sikiliza.
In business, there are two things you can't.
Katika biashara kuna mambo mawili huwezi kufanya.
Number one, your money.
Jambo la kwanza, pesa yako.
Am I correct? In every business. Eh? You can't. There are two things you can't. You can't.
Unahesabu.
Yes.
Oh, kuna mambo mawili unayohesabu.
You count your customers.
Unahesabu wateja wako, unahesabu pesa yako.
You count your money. Is that true?
Ni kweli eh?
In the church, what do you count?
Kanisani unahesabu nini?
Offering.
Sadaka eh?
And the people.
Au watu?
That's what you count.
Ndivyo unavyohesabu.
You put a department to count the people.
Unaandaa kitengo cha kuhesabu watu.
In our church, we call it statistics.
Katika kanisa letu tunakiita kitengo cha takwimu,
And then we put another one that counts the money.
na tunaweka kitengo kingine cha kuhesabu pesa, tunakiita kitengo cha uchumi au cha fedha.
We call it finance department. So every Sunday, they report how many people come to church
Kwa hiyo kila Jumapili wanatoa taarifa watu wangapi wamekuja kanisani
and the income of the church.
na mapato ya kanisa.
Is it a lie?
Je, ni uongo?
Is that not business?
Je, hiyo sio biashara?
It's business.
Hiyo ni biashara.
And then you must approach it like business.
Lazima uchukulie kwa mtazamo wa kibiashara.
If you don't approach ministry like business,
Kama uichukulii huduma kama biashara, utakuwa katika nafasi hiyo hiyo.
you will be in one position. The church will be in one position.
Kanisa itabaki pale pale.
Every businessman go to office.
Kila mfanyabiashara anaenda ofisini.
Create an office.
Yaani kuwa na ofisi.
See, go to work in the morning.
Nenda kazini asubuhi.
Administer the church.
Tenda kazi za kanisa.
Have work time.
Kuwa na muda wa kanisani.
Have work time.
Kuwa na muda wa kanisa.
Many pastors work in one day and rest 6 days.
Wachungaji wengi wanafanya kazi siku moja na wanapumzika siku 6.
But God works 6 days
Hawafanyi kazi. Mungu alifanya kazi siku 6 na akapumzika siku moja.
and rest one day. Hallelujah.
Haleluya.
Some people ask me, are you not resting? Are you not? You don't sleep. You don't. I said there is a difference between sleep
Watu wengine wananiuliza kwa nini upumziki, upati muda wa kulala? Nawaambia kuna tofauti kati ya kulala na kupumzika.
and rest. Difference.
Tofauti.
Every night you sleep.
Kila siku usiku unalala.
That is not rest. That is not rest.
Na hayo sio mapumziko.
When it is time to rest,
Sasa unapofika wakati wa kupumzika, unapumzika.
you rest. Me,
Mimi kila Januari mwezi wa kwanza,
every January, because when we enter September,
kwa sababu tunapoingia mwezi wa 9 ninafanya kazi mahali pamoja kwenda mahali pengine, taifa kwenda taifa, taifa, halafu mpaka mwezi wa 12 hadi Januari.
I work. Place to place, nation to nation, nation. And then till December, till January. And when I finish on the first week of January,
Ninapomaliza wiki ya kwanza ya Januari,
I take a vacation.
nachukua mapumziko, nakuja Dar es Salaam au naenda Dubai,
I come to Dar es Salaam, or I go to Dubai. I take my hotel 10 days.
nachukua chumba hotelini kwa siku 10.
No preaching anywhere.
Hakuna kuhubiri popote.
The only church that has broken that law is Shekinah.
Kanisa pekee ambalo limevunja hiyo sheria ni Shekina.
No preaching. No teaching.
Hakuna kuhubiri.
I rest.
Napumzika halafu narudi, kwa sababu ya kazi iliyo mbele yangu.
I go back. Because of the work ahead of me. Yes, since after my vacation in January.
Kwa maana baada ya likizo yangu ya Januari,
When I finish here in January,
nilipomaliza hapa Januari,
I have worked, gone to South Africa in February.
nimefanya kazi tena na tena, nimeenda Afrika Kusini, na hapa mimi niko kazini.
This is me working here. When I get to my country,
Naporudi katika nchi yangu na siku 4 tu kanisani kwetu, alafu tunaenda kusini mashariki, kusini magharibi.
I have only 4 days in our church. We are moving to the southwest. When I come back from the southwest,
Ninaporudi kutoka kusini magharibi
I'm entering to April. I'm going to April.
naingia mwezi wa 4.
April alone,
Mwezi wa 4 peke yake
I have East Africa here.
na Afrika Mashariki hapa, na kabla ya hapo na Italia, na Ujerumani, na Sweden.
And then, but before then, I have Italy. I have Germany. I have Sweden. I will fly, I will make 2 weeks
Nitapanda ndege kwa majuma mawili
to preach in 4 countries in Europe.
kwenda kuhubiri katika nchi 4 za Ulaya, alafu kurudi.
Come back. Sometimes I'm leaving from the airport to the altar.
Wakati mwingine natoka uwanja wa ndege naenda moja kwa moja madhabahuni.
That is the work.
Hiyo ni kazi.
And when that finish, in the middle of the year again,
Na hilo linapokwisha, katikati ya mwaka tena nachukua siku 10 kupumzika.
I take 10 days to rest. Hallelujah.
Haleluya.
Pastors, work.
Wachungaji, fanya kazi.
Work.
Fanya kazi.
Work.
Fanya kazi.
Read.
Soma.
Study.
Jifunze.
Lead the church.
Ongoza kanisa.
Put the church in departments.
Weka, pangilia kanisa katika idara.
The media departments.
Idara ya matangazo na ya muziki na ile ya mapokezi.
The music departments. The reception departments. Reception are those who welcome people,
Ile ya mapokezi ni ya wale watu wanaokaribisha watu,
who make them feel comfortable.
ambao wanajifanya watu wajisikie vizuri kanisani.
The sound departments. The sound.
Na ile idara ya muziki,
It's not the pastor that will be making choo, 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 choo.
sio mchungaji wa kwenda chu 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 chu.
And then when you set up all this,
Unapoweka mpangilio wa vitu hivi vyote, weka akili yako yote
concentrate on prayer and the preaching of the word.
kwenye kuomba na kuhubiri neno,
And time to time, check what is happening in these departments.
na mara kwa mara nenda kachunguze kinachoendelea kwenye hizi idara, na kanisa litakuwa, na kanisa litakuwa, kanisa litakuwa.
And the church will grow. The church will grow. The church will grow. Evaluate everything.
Tathmini kila kitu, hakikisha inafanikiwa.
Make it work. Where you need knowledge, go for knowledge.
Pale unapohitaji maarifa, tafuta maarifa.
Where you need wisdom, go for wisdom.
Pale unapohitaji hekima, tafuta hekima.
Create time.
Tengeneza, andaa muda wa kujifunza.
to learn. When you see pastors' conference like this,
Unapoona makongamano ya mchungaji kama haya, nenda pale na madaftari yako, jiandikishe, jisajili.
go there with your books, register, and when you register,
Na jinsi unavyojisajili,
pay any amount for that.
lipa gharama yoyote kwa ajili ya hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
I do school of ministry in our country.
Mimi nafanya shule ya huduma kule kwenye nchi yetu.
I charge money.
Ninawaambia watu walipe pesa.
The last one I did
Ile ya mwisho niliyofanya
was 9 days.
ilikuwa ni ya siku 9.
I'm trying to remember the people paid in dollar. How much again?
Watu walilipa kwa dola.
$500.
Watu walilipa dola 500. Ni kama milioni 1 na kitu.
It was $500 now. Last batch.
Milioni 1,150,000.
$500.
Dola 500.
People pay
Watu walilipa milioni 1,150,000
for 9 days
kwa siku 9.
training.
Mafunzo ya siku 9.
And they pay because they know
Na walilipa. Walilipa kwa sababu wanajua
you cannot survive, you cannot grow as a pastor
huwezi kuishi, huwezi kukua kama mchungaji bila kujifunza.
without learning. It's not Holy Spirit alone.
Sio roho tu peke yake.
You need to go for classes.
Sio swala la roho peke yake, unahitaji kwenda darasani kujifunza.
Even politicians go for seminars.
Unajua hata wanasiasa wanaenda kwenye semina, wafanyabiashara wanaenda mashuleni,
Businessmen go to school. But pastors don't want to go.
lakini wachungaji hawataki kujifunza.
And our work is more dangerous than their work.
Na kazi zetu ni hatarishi kuliko kazi zao.
Do you believe me?
Je, unaniamini?
The work of a pastor.
Kazi ya mchungaji, unajua kwa nini watu wanakusikiliza kuliko wanavyomsikiliza rais?
You know why? People listen to you more than they listen to the president. They come to listen to you 3 times in a week,
Wanakuja kukusikiliza mara 3 kwa wiki, mara 2 kwa wiki,
2 times in a week. But they listen to the president 1 time in a year,
lakini wanamsikiliza rais mara 1 kwa mwaka, mara 2 kwa mwaka.
2 times in a year. Many people are not even interested about what the president is saying.
Mara nyingi watu hawavutiwi na kile rais anachosema,
But they are interested in the pastor.
lakini wanavutiwa na cha mchungaji,
Because you have the word of life.
kwa sababu wewe una neno la uzima.
You have the word of life.
Unalo neno la uzima.
The state of the society
Hali ya jamii
is the product of the pastors there.
ni matokeo ya wachungaji walioko pale.
If there is going to be a change in Tanzania,
Kama kutakuwa na badiliko Tanzania,
the change has to start from the church.
badiliko lazima lianzie kanisani.
It begins from the church.
Linaanzia kanisani,
Because you are the one that people believe.
kwa sababu nyinyi ndio watu wanaoamini.
You are the one people trust.
Nyinyi ndio watu wanaoamini.
They trust you more than the president.
Wanakuamini kuliko rais.
They give you their life.
Wanakupa maisha yao, wanakupa familia zao.
They give you their family. So therefore you need knowledge
Hivyo nahitaji maarifa ili kuwapandisha juu zaidi.
to take them higher. You have to produce presidents in your churches.
Lazima uzalishe marais kanisani kwako.
You have to produce ministers in your churches.
Lazima uzalishe mawaziri kanisani kwako.
You have to produce senators in your churches.
Lazima uzalishe wabunge kanisani kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why you must be excellent.
Ndio maana lazima uwe bora na ubora.
You must be excellent.
Lazima uwe bora.
Get chance.
Pata fursa.
Go to Christian bookshops.
Nenda kwenye maduka ya vitabu vya wokovu.
Go to Christian bookshops.
Nenda kwenye vitabu, maduka yanauza vitabu vya Kikristo.
A Uganda pastor met me in South Africa
Nilikutana na mchungaji wa Uganda kule Afrika Kusini
last year, July.
mwaka jana mwezi wa 7.
And then, today, he got my book.
Halafu leo alipata kitabu changu.
He got this book.
Alipata kitabu.
Today, he wrote me
Leo ameniandikia kutoka Uganda.
from Uganda. As we were coming here now,
Tulipokuwa tunakuja hapa sasa, aliniandikia
he wrote me when he was reading my books.
alipokuwa anasoma vitabu vyangu.
You saw the way
Naona vitu
he snapped the books
jinsi alivyopiga picha zile kurasa za vitabu, na akaandika,
and he wrote, forgive me for over-thanking you, sir.
nisamee kwa kukushukuru kupita kiasi,
But this book has activated something in my spirit.
kwamba hiki kitabu kimeamsha kitu ndani ya roho yangu.
He wrote many things there.
Ameandika vitu vingi hapo.
Knowledge will change your ministry.
Maarifa yatabadilisha huduma yako.
Every month, a pastor has to go to the bookshop,
Kila mwezi mchungaji lazima aende kwenye duka la vitabu Kununua vitabu vizuri na kukaa chini kusoma.
buy good books. Sit down, read. Your church will change.
Kanisa lako litabadilika.
Your message cannot only come from your Bible.
Ujumbe wako hauwezi tu kutoka kwenye Biblia.
No.
Hapana.
Listen to other preachers.
Sikiliza wahubiri wengine.
Listen to men of God.
Sikiliza watumishi wa Mungu.
Listen to what people are saying in the world.
Sikiliza watu wanachokisema ulimwenguni.
I'm telling you, in the next 1 month, when you stand in your church, people will say, is this our pastor?
Na kuambia baada ya mwezi mmoja utakaposimama kanisani kwako watu watajiuliza, je, huyu ndio mchungaji wetu?
But if you are not developing yourself,
Lakini kama hujiendelezi, watu watakuja,
people will come. And you talk and talk, they don't come back.
unaongea na kuongea alafu hawarudi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't come back.
Hawatarudi.
You know the people that will be coming to the church?
Unajua aina ya watu watakaokuwa wanakuja kanisani?
People who are looking for the act of God.
Watu ambao wanatafuta tu matendo ya Mungu.
They're looking for miracles.
Wanatafuta miujiza.
And those people cannot bless you.
Na hao watu hawawezi kukubariki.
The people that can bless you
Watu wanaweza kukubariki
are people who are looking for the ways of God.
ni watu wanaotafuta njia za Mungu.
The Bible says, he made his act known to the children of Israel.
Biblia inasema akafanya matendo yake yajulikane kwa wana wa Israeli,
He made his way known to Moses.
lakini akafanya njia zake zijulikane kwa Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
The ways of God are found in knowledge
Njia za Mungu zinapatikana kwenye maarifa na hekima.
and wisdom. And we're talking about excellence.
Tunapozungumza kuhusu ubora, hivyo ndivyo unavyokuwa.
And that is how it works. Beautify your environment, develop yourself. Number 6 is your service.
Yaani fanya mazingira yako kuwa mazuri. Namba 6 ni huduma yako.
Your service must be excellent.
Yaani huduma yako au ibada yako lazima iwe bora sana.
Please, there is no service that is more important than the other.
Tafadhali. Yaani hakuna huduma iliyo bora kuliko mpangilio. Kuliko ibada. Ibada iliyo bora kuliko ile iliyopangiliwa.
Every service is important.
Kila ibada ni ya muhimu.
Preach well.
Hubiri vizuri.
Every time you are given the microphone,